Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa watazamaji. Na wasalimu katika jina la Yesu. Je, hamjambo? Siku ya leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, ambayo tunaenda kuwa na ibada mbele zake. Karibuni nyote. Kabla hatujaendelea, wacha nikafungue ibada ya leo kwa maombi. Nitaomba. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakurudishia shukrani, asante. Tunasema ni asante Bwana kwa pumzi ya uhai ambao umetukirimia jioni ya leo. Tunasema ni asante maana umetulinda, umetuhifadhi, umekuwa pamoja nasi Bwana. Tazama Mungu wangu, imekupendeza kwamba tukapatikane mbele zako. Tunapoketi Bwana kusikiza kutokana na kwako, kayafungue masikio yetu ya kiroho ili tukaweze kulipokea neno hili na likaweze Bwana kufanya kazi katika maisha yetu. Tazama namuinua hata mtumishi ambao umemwandaa kwa ajili ya neno, ya kuleta neno lako. Mtumie Bwana kama chombo mikononi mwako, patie usemi, patie kibali chako Bwana. Anapozungumza Bwana, kauzungumze yaliyo ni mausia yako Mfalme. Tumie Bwana upendavyo wewe, maana wewe ndiye ambaye unahusika Bwana na maisha ya wateule wako hawa. Pokea sifa, pokea adhama, maana unastahili. Ninasema uinuliwe wewe na upewe sifa, maana hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe peke yako. Ninaomba Mungu wangu nikiamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asante Yesu. Katika ibada ya leo tunaenda kusoma katika waraka kwa Waebrania mlango wa 13 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6. Nitasoma. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia dhambi. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Hata twathubutu kusema, Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Halafu twende katika Mwanzo mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 18. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu kumtoa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hukuniambia mwenyewe Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa umrudishe mwanamke huyu kwa mtu huyu, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, nao watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu. Ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia. Kila mahali tuingiapo useme, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatoa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1,000, itakuwa kifunga macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Na hilo ndiyo neno la Mungu. Kwa nafasi iliyo mbele yetu, tunakaribisha kikundi cha sifa waweze kuchukua nafasi hii ili kumwabudu Mungu. Karibuni kikundi cha sifa.
Bwana asifiwe. Basi ni wakati mwingine ambapo tumekutana tena kwa ajili ya ibada na tungependa kwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumwabudu. Hivyo basi jiunge pamoja nasi tunapomwambia Mungu tunakupa heshima, maana wewe Mungu umetukuka. Mfalme mwema, mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu, haushindwi, pokea utu. Mwambie tena Bwana, mfalme mwema,
Mfalme mwema,
mwaminifu, Baba uweza yote, una nguvu, una nguvu, haushindwi, pokea tena. Mfalme mwema, mwaminifu,
Mfalme mwema, mwaminifu,
Baba,
Baba
uweza yote, una nguvu, haushindwi.
una nguvu, haushindwi,
Bwana pokea,
pokea.
Bwana tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu
Umetukuka.
Bwana tunakupa, twakupa heshima sifa zote, ewe Mungu umetukuka.
Heshima na sifa
Bwana tunakupa
twakupa heshima na sifa
zote,
ewe Mungu
umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, Ewe Mungu umetukuka. Tunakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Bwana tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Bwana tunakupa, twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana. Mwambie Bwana wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru, wastahili Bwana. Ni kweli Bwana wewe unastahili. Ni kweli Bwana umetukuka na hakuna mwingine aliyekufananishwa na wewe. Bwana tunakiri ya kwamba wastahili peke yako. Wewe Mungu wetu, Mungu unastahili. Hakuna mwingine Bwana wa kufananishwa na wewe. Bwana unastahili sifa na ibada yetu. Unastahili Bwana. Unastahili Mungu. Pokea sifa, pokea Bwana utukufu, pokea heshima na mamlaka, maana Mungu wewe pekee unastahili. Kupitia jina takatifu la Yesu Bwana tumeabudu. Amen. Amen. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuweza kumkaribisha askofu ili aweze kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena msikilizaji wangu na mtazamaji. Karibu kwenye ibada hii kama vile ambavyo tumekuwa tokea mwanzo. Leo hii nikitaka kuzungumza mambo yanayohusiana heshima inayopatikana katika ndoa. Heshima hii pia inaashiria kibali cha Mungu, inaashiria baraka za Mungu, inaashiria hata mambo mengi tu ambayo Mungu angependa kufanya katika maisha yetu ya kawaida. Tunapoangalia heshima ya ndoa, tunaangalia vitu vingi tu ambavyo katika maisha yetu vimeunganika. Tumeanza kusoma kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote, na washerati na wazinzi Mungu atawahukumia.
adhabu, na kisha tukaona kwamba imetupasa kuwa na maongeo mazuri ya heshima na kutokuwa na upendeleo wa vitu vingine. Na vile vile nasema kwamba inatupatia ujasiri wa kunena kwamba Mungu ndiye msaada wetu na hakuna jambo mwanadamu mwingine awezaye kututendea. Ukiangalia maneno haya ambayo yako katika kitabu hicho cha Waibrania 13 na mstari wa 4 hadi 6, haizungumzi tu mambo ya ndoa peke yake. Inazungumza juu ya maisha, juu ya ujasiri na juu ya kibali cha Mungu katika maisha yetu. Na ndivyo ninasema kwamba katika ndoa kuna vitu vinavyokuja katika maisha yetu. Sasa habari hizi haziongei tu kuhusu wawili ambao wameoana. Inaongea zaidi ya hawa wawili. Inaongea juu ya watu wote. Kila mmoja anapaswa kuwa na heshima katika ndoa. Kwa sababu ndoa inapoheshimiwa si habari tu ya watu wawili, ni habari ya Mungu. Na Mungu anasema kwamba isipoheshimiwa yeye atahukumu. Mara nyingi tumeona wazazi wa bwana na bi harusi ama maharusi ama walio katika ndoa wakikosa kuheshimu ile ndoa ya wana. Na kwa sababu ya ukosefu wa kuiheshimu ile ndoa, wanajiingiza katika maeneo ambayo Mungu hana budi kuadhibu, hana budi kuwachukulia hatua. Na mara nyingi unaweza kujiuliza ni kwa nini hupati vitu vile ambavyo unavitaka. Kumbe ulikosa kuheshimu ndoa ya vijana wenu ama wana wenu, na katika hali hiyo ukapatikana na hatia mbele zake Mungu. Mungu anapotuangalia kama wanadamu, imetupasa kuwa na heshima katika ndoa zetu na zisizokuwa zetu. Haya si mambo tu ya usherati yanayozungumziwa pale. Tunazungumzia mambo ya heshima. Heshima hii inaleta nini? Heshima hii inaleta ulinzi, inaleta ujasiri, inatufanya tujue kwamba Mungu yuko upande wetu, na akiwa upande wetu hakuna jambo lolote linaweza kutendeka. Mstari wa 6 akasema tutakuwa na ujasiri wa kusema Mungu ndiye anayenipigania, mwanadamu atanitenda nini? Si wale tu ambao wameoana, hata wewe unayeheshimu ndoa ya mtu, wewe ambaye unaheshimu wengine ambao wako katika ndoa takatifu, wako katika maisha ambayo wameamua na wanaenenda katika ndoa. Hebu mpendwa, jifunze kuheshimu maeneo haya na utaona vile ambavyo maisha yako yatakavyoenda vizuri. Kuna watu wana tabia ya kusengenya sengenya, kuna watu wana tabia ya kuingilia zile ndoa, kuna watu wana tabia za kukashifu zile ndoa, wasijue kwamba Mungu ndiye kawaunganisha hawa watu. Na ikiwa Mungu ndiye aliwaunganisha, wakosoa na misingi gani? Watatiza na misingi gani? Waingilia hiyo ndoa na misingi gani? Na ni nani yule ambaye unapigana naye katika ile ndoa? Watu wamejikuta wakipigana na Mungu wasijue kwamba walijiingiza mahali ambapo hawakuwepo wakati ilipokuwa inaanza. Hawa wawili walipokutana hawakuwepo. Walivyoanza mpaka wakapatana kwamba wataoana haukuwepo, lakini Mungu alikuwepo katika kila hatua. Na akiwepo katika kila hatua na akawaleta mpaka wakaungana. Jihadhari sana na kile ambacho unakifanya. Hata si usherati tu, hata si uzinzi tu, lakini tumezungumziwa hapa hata na maneno tunayozungumza. Maneno yetu yawe yana chumvi, yanakolea chumvi, yana uwezo wa kutengeneza, yana uwezo wa kuunda, yana uwezo wa kusaidia, si kuharibu. Chumvi inaashiria ulinzi, inaashiria kuboresha, inaashiria kwamba mambo yale ambayo tutakayonena katika ndoa hizi ni mambo ambayo ni ya kuleta wema. Hata wanapokuwa wamekosana, Unaingia katika ile ndoa katika njia gani? Waenda kupendelea upande mmoja ama waenda kusuluhisha yale mambo ambayo yanaendelea? Mara nyingi watu wanaenda kupendelea mtu mmoja na kuanza kupinga yule mwingine. Na katika hali hiyo ukakuta kwamba kuliko kuwe na uponyaji kunaingia maafa. Lakini jua maafa yanayoingia katika ndoa yataishia katika maafa yako, maana wewe umechangia kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu ametuambia tutahadhari sana jinsi ambavyo tunavyofanya. Na tukiingia katika kitabu cha Mwanzo 20, habari za Abraham, tunaona mambo mengine hapo ambayo yanakaa kana kwamba yana utatanishi, lakini hayana utatanishi, yana elimu. Na elimu hii ndiyo ambayo ningependa tuiangalie siku ya leo. Tunaona kwamba Abrahamu yeye alioa dadake ambaye baba yao ni mmoja lakini mama ni tofauti. Sasa kuanzia pale angalia kwanza, haingewezekana kuwe kuna mahari iliyolipwa. Mahari si pesa, lakini kuna tunu inayotolewa kwa ajili ya kudhihirisha kwamba hawa watu wameingia katika agano takatifu. Na inaashiria ni kana kwamba hakuna kitu kama hicho kilichofanyika, lakini wakaishi tu wakiona siku zote ni mtu na ndugu yake, mtu na dadake. Na kwa wao kusema hilo lilikuwa ni kigezo ambacho waliona kitawasaidia sana, wasijue kwamba wanaongea maneno yasiyoweza kuchangia ama kusaidia ile ndoa yao. Na akawa amepatana. Abrahamu akamwambia, nataka tu unisaidie na hili jambo moja dadangu. Kile tutakapoenda ambia watu kwamba wewe ni dadangu, maana hautakuwa ukidanganya, utakuwa ukisema ukweli na ni kweli. Lakini katika ule ukweli ulikuwa unatatiza ndoa yao. Maana kila watakaposhuhudia kwamba wao ni wandugu, inamaanisha kwamba wako huru, mtu yeyote anaweza kuingia akachukua Abrahamu ama akachukua Sara na mambo yatakuwa ni sawa. Na ujue kama ingefanyika kama ilivyofanyika wakati yule kwa mfalme Abimeleki, ingefanyika yule mtu hana hatia, lakini wewe uliyesema Abraham na wewe Sara una hatia na changizo kinyume na ndoa yenu. Hawa watu wakawa wanaona kwamba ni kitu kizuri tu kuzungumza ukweli walioujua wa kwamba wao ni wandugu, lakini katika ule ukweli ulikuwa kinyume na ndoa, ulikuwa kinyume na ndoa hiyo, kwa sababu kihalali walihusika kuoana, lakini sasa wakitokea nje wanatumia jambo lile kumaliza na kutatiza ndoa yao. Ni mambo gani unayoyafanya ya kutatiza ndoa yako? Ni mambo gani unayoyasema ya kutatiza ndoa yako? Yanaweza kuwa ni ya ukweli, ndio, lakini yanachangia nini katika ndoa yako? Yanaweza kuwa wewe ukiyachambua una haki fulani, lakini ile haki inachangia nini katika ndoa yako? Je, unaiheshimu ile ndoa ama unaidharau ile ndoa? Maana kama unaidharau hiyo ndoa yako katika changizo zako, hapo ndipo unajitatiza wewe mwenyewe. Abimeleki akayasikiza maneno yao na akaagiza aletewe ile binti, manake alikuwa ni mzuri wa sura, na akaona kwamba amepata mke mwingine ambaye amekuja mgeni na akamtoa. Lakini Mungu alikuwa hataki jambo hili lifanyike, akamzuia kwamba asimguze, asilale naye. Na kwa hivyo usiku huo hakulala naye. Na wengine unajua kawaida unapopata mke mgeni, siku hiyo hiyo tayari unaona kwamba hauna cha kuchelewa. Lakini Mungu akamchelewesha. Na katika kumchelewesha kule ndio Mungu akazungumza naye shida iliyokuwepo. Ndio Mungu akamwambia, wewe Umfu wewe, umekufa. Na sababu umekufa ni kwa sababu umetoa mke wa mtu. Na jambo lile likamshangaza Abimeleki. Akasema, sasa itakuwaje uniadhibu we Mungu na mimi sina hatia? Yule mume aliniambia ni ndugu yake, na mke naye akasema vile vile, na mimi nikaona basi nina haki ya kuoa na nikamtoa ili nimuoe. Lakini Mungu akamwambia, nilielewa kwamba wewe huna hatia, na kwa sababu una hatia ndio nikakuzuia usinitende dhambi. Tizama hapa, kumbe ile dhambi inayotendwa yatendwa kwa Mungu. Kumbe ni Mungu anayetendwa dhambi wakati ambapo watu wameasi. Kumbe ni Mungu, hata si yule mume ama yule mke, ni Mungu. Na Mungu hapendi watendaji dhambi. Akamwambia, nilikuzuia maana sikutaka unitende dhambi, na kwa sababu hiyo nimekueleza ukweli wa mambo, ndiposa ujiepushe, la sivyo wewe na nyumba yako na watu wote walio pamoja nawe mtaangamia kwa sababu ya dhambi hii. Kitizama mambo yale ambayo yamezungumzwa katika Waebrania 13, sasa hapa yanafafanuliwa. Kuna mikasa inakuja katika jamii, kuna mikasa inakuja katika nchi, kuna mikasa inayokuja katika ukoo kwa sababu ya dhambi iliyotendwa kinyume na ndoa ambaye Mungu ameidhinisha. Watu wasielewe kwamba wamejiitia laana, na laana ikaja kwa sababu ya matendo walio. Na Abimeleki sasa akaelezwa hapa, ikiwa hautanisikiza na utende sawasawa na ninavyokuambia, ninataka nikuhakikishie kwamba wewe na nyumba yako na watu wote ambao uko nao mtaangamia. Jinsi maangamizi yatakuja hatujui, lakini Mungu akisema wangeangamia, wangeangamia kweli. Na Abimeleki sasa ikabidi asubuhi aite kila mmoja, aite watu wake wote, watumishi wake wote, na akawazungumzia akawaambia, jameni, haya ndiyo Mungu amenena nami usiku wa leo kuhusu huyu mtu na mke wake. Akazungumza maneno mazito, watu wote wakaingiwa na hofu, watu wote wakashangaa, sasa itakuwaje? Mbona mambo haya yametujilia? Huyu mtu amekuja tu, hata hatujamdhuru, hatujamfanyia neno lolote, kwa nini ametuingiza katika vita na Mungu? Mpendwa, nataka nikwambie, hata wenye ndoa wakitaka kukuingiza katika masengenyo, wakitaka kukuingiza katika maneno ambayo ni ya malumbano yao, usiingie wewe, usikubali. Abrahamu na Sara waliingiza taifa nzima katika mambo kama. Usikubali kuingia kwa sababu hujui Mungu anatizama lile jambo na upeo. Na akikukamata pale, akikushika na hatia, hakika utakufa. Hakika kuna mambo yatafanyika kwako na usijue. Ndoa ni ya kuheshimiwa. Na kama huelewi, nyamaza, tulia. Ngoja mpaka uelewe kunaendelea nini. Usizungumze haraka. Tumeambiwa katika Waebrania tusizungumze kwa haraka, tulia, ujue ni nini kinaendelea. Maana ujue mwisho wa yote Mungu ataleta jibu. Na akileta jibu, kama wewe ulikuwa katika upande mbaya, utajipata pabaya. Na hapa tunaona kwamba Abimeleki alipoelezwa na akaambia watu wake, na walipoingiwa na hofu, sasa akashukua jambo la kumuuliza yule Abrahamu. Akamuuliza Abrahamu, kwani tumekukosea nini? Ni nini tumekutendea? Uliona nini kwetu hata ukatuingiza katika janga kubwa la aina hii? Mbona ukatufanyia haya mambo? Na Abrahamu akasema, nilipoingia hapa niliona ama nilihisi hakika hapa hawa watu hawamhofu Mungu, na kwa sababu hawamhofu Mungu wataninyang'anya mke wangu na waniue.
Na ndio nikamwambia mke wangu kwamba aseme yeye ni dadangu, na ni kweli ni dadangu, manake yeye ni binti wa mama mwingine na mimi ni mwana wa mama mwingine, lakini baba yetu ni mmoja. Na kwa sababu hiyo nilikuwa na haki ya kumuoa. Sasa angalia vile ambavyo wamemuingiza mfalme katika mambo ambayo ni mazito. Tabia za kwao na mambo ya kikwao wamekuja nayo na wanajaribu kutatua kutumia watu. Wanagonganisha watu na Mungu. Na ndipo Abimeleki sasa Mungu akamsaidia akawa na hekima. Akatoa vitu, akapeana mali, akapeana na fedha, akamkomboa Sara ili awe hakika ni mke wake kuanzia leo. Hiyo siku akamwambia, leo nimelipa, nimempatia ndugu yako mali na nimempatia na fedha, ili iwe kifunika uso. Kuanzia leo utatembea na haki ya kuwa mke, si kuwa dadake, na mbele ya watu utakuwa hivyo. Na hatusikii jambo hili likitokea tena katika maisha yao. Hatusikii akitoa jambo la kwamba ni dadake tena. Maana sasa hapa alilipiwa Sara na akawa yeye ni mke wa halali. Mke anapokuwa ni mke ni mke, mume anapokuwa ni mume ni mume, si mwanamume si mwanamke. Na jambo hili linachukuliwa na heshima na linachukuliwa na uzito. Na kuanzia pale ikawa sasa Mungu amegeuza hatima ya hawa wawili kutumia mgeni ambaye alikuwa hata hawajui. Akatumika Abimeleki kwa ajili ya uhalali wa ndoa na kuwaondoa katika hali ile ya kuona kwamba ni mtu na ndugu yake. Na jambo hili likawa sasa limegeuza mambo katika maisha yao. Siku ya leo nataka nikwambie kwamba hata kama ulikuwa huelewi, hebu uliza Mungu ni jambo lipi lifanyike ili maisha yenu ya ndoa yaweze kuwa vizuri, ili ndoa iheshimike kwanza na nyinyi wawili na pia na wote walioko. Hii yao iliheshimiwa na mfalme, ikaheshimiwa na taifa nzima, ikaheshimiwa na wote waliosikia, mpaka sisi tunaiheshimu sasa, kwa sababu Mungu alikuwa anahusika nayo na alikuwa ametamani iweze kuwa inajulikana hivi. Na Abimeleki akalipia fidia, na ile fidia ikamkomboa Sara, na Sara akawa mke halisi wa Abrahamu, na Abrahamu akawa ni mume halisi wa Sara. Heshima ikaingia, na heshima hii ikamletea Mungu kwamba akamwagiza. Alikuwa amemwambia Abimeleki kwamba huyu mtu ni nabii na atakuombea. Na Abrahamu nao katika ile heshima ya unabii akasimama akaombea jamii ya Abimeleki na wale wake zake na wale watumishi. Taifa lote likafunguliwa tumbo zao, wakaanza kuzaa. Angalia, Mungu anasema kwamba walikuwa wote wamefungwa kwa sababu ya Sara. Ni mambo gani yako yamefungwa kwa sababu umeingilia ndoa ya wengine ukakosa kuiheshimu? Ni mambo gani yako yamefungwa kwa sababu ulinena vitu kinyume na ndoa ya wengine, ama uliiwazia ukaishukulia katika hali ya kuidunisha? Tizama mtu ambaye hakuwa na hatia, aliyetenda kwa utimilifu wa moyo wake na kwa unyofu wa mikono yake, lakini akafanya kitu ambacho ni kinyume na Mungu. Jinsi ambavyo waliingia mambo mazito, karibia kufa, na hakuwa na hatia. Je, wewe unapokuwa una hatia? Je, wewe unapokuwa unanena mambo ambapo umejiingiza mwenyewe?
Na Mungu akikuangalia anakuambia hapa ndipo ulipokosea. Mpendwa, mambo ya ndoa yanaweza kukulinda hata kama si yako, ama yakakuangamiza hata kama si yako. Unaweza kuvuna baraka ama laana. Na hapa ndipo ninasikia hofu sana, kwa sababu ninajua mara nyingi wazazi ama wazee hukosa kuheshimu ndoa za watoto wao. Unakuta watu wanamuingilia mkaza mwana, au watu wanamuingilia mwana ambaye ameoa, na wanakosa heshima kwa hawa watu. Na katika ukosefu wa ile heshima, wasijue kwamba wao wenyewe ndio wanaotatizika. Wanaona wanasumbua, wanaona wanatatiza, wanaona wao wana ubambe, kumbe wao wanajitatiza maishani mwao. Na mambo mengi yamekuwa hayaendi vizuri katika maisha ya watu kwa sababu ya kile walichofanya katika ndoa ambazo Mungu aliruhusu. Mpendo, ukielewa jambo hili hautachezea ndoa yoyote. Ukielewa jambo hili utakuwa unasikia watu wameshikanishwa kuwa mke na mume, utawaacha. Tunapowafunganisha wote tunasema alichounganisha Mungu kulingana na neno la Mungu pale mwanzo, aliyowaunganisha mwanadamu asiwatenganishe. Kifo tu peke yake. Mbona watenganisha na maneno? Mbona watenganisha na fitina? Mbona watenganisha na vitu vingine? Mbona waingilia mambo yao? Mpendo, waweza kujiona kana kwamba unafanya jambo linalokuletea raha, lakini mwisho utajua ni karaha. Tatizo litakapoingia utajaribu kulitoa, halitoki, maana pando ulilolipanda haling'oki. Lakini Mungu na atusaidie tuheshimu ndoa. Tuheshimu ndoa. Kama huelewi, nyamaza. Kama hujui, nyamaza kabisa. Maana unapoongea hauwadhuru wale, unajidhuru wewe. Maana sio wale unatenda dhambi, ni Mungu ndiye unayemtenda dhambi. Na mzee mmoja akaongea na wanawe. Yeye alikuwa ni kuhani mkuu Eli. Akaambia wanawe, mtu akikosana na mwenzake tunaweza tukamwendea Mungu. Je, ukimkosea Mungu tutaenda kwa nani? Haya, katika ndoa tutamkosea Mungu, tutaenda kwa nani? Suluhu itatoka wapi? Maana kama tumekosea Mungu hatuna mahali pa kukimbilia. Siku ya leo mpendwa, nataka nikwambie, angalia sana jinsi ambavyo yanajitokeza mambo ya ndoa. Angalia sana changizo zako, na Mungu akitusaidia tutavuna baraka kuliko laana. Hebu Mungu akupatie hekima. Hebu Mungu akusaidie na uwe mtu ambaye utajilinda na utapona, kuwa na ujasiri hata kusema kwamba Mungu yuko upande wako na mwanadamu hawezi akakufanya chochote. Nataka niombe kwa ajili ya ujumbe huu, maana ni ujumbe ambao ninatamani utafakari sana, usome we mwenyewe na Mungu akusaidie kufahamu ili ujitokeze kama Mungu atakavyo. Acha niombe. Baba Mwenyezi Mungu, namuinua mtumishi wako msikizaji siku ya leo apate ufahamu. Ninaomba Bwana kwamba atajiepusha na mambo yanaweza kuleta hasara kwake. Wewe ulisema kwamba katika Zaburi, katika Mithali 26 na mstari wa 2, kama chomoro na bahiwayo katika kurukaruka kwake, laana isiyokuwa na sababu haishi. Lakini tumeona kwamba laana zingine zinakuja kwa jinsi tunavyojitokeza na mambo ya ndoa. Baba, msamehe mtumishi wako na ukampatie nafasi nyingine ya kuondoa hizi laana. Wacha Bwana akaishi maisha ya kutafakari yale yanayostahili katika habari ya ndoa, iwe yake iwe ya mwingine. Baba, nakushukuru kwa sababu natenda. Pokea sifa na shukrani. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Nataka niseme hivi, ndoa si za Wakristo peke yake.
Ndoa zipo hata za wasiokuwa Wakristo, na zimekubalika, zimeheshimika mbele ya Mungu, na hatupasi kuzipiga vita. Kwa hivyo hata na wewe ambaye hujaokoka, nakupa nafasi tu, ungana na huyu Mungu ambaye tunamzungumzia. Abariki ndoa yako, abariki maisha yako, abariki hata matendo yako unapojihusisha na masuala ya ndoa yako na za wengine. Wacha tu nikuombee ili Mungu akusaidie. Baba Mungu, namuinua mpendwa huyu pia ambaye hajaokoka. Mpe kuheshimu ndoa za watu. Asiziangalie kidini, aziangalie kimungu, na apate kujua kwamba wewe ndiye ambaye ni mwanzilishi wa ndoa. Asante Bwana kwa sababu unaenda kumgeuza katika mawazo yake, na hata kama hajaokoka utamsaidia aweze kuokoka na aweze kujua na kufahamu kwa kina mapenzi yako katika ndoa. Bwana, pokea sifa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na uendelee kujitoa hata katika mambo yanayostahili heshima. God bless you.
And mighty are you, Jesus. Glory to the Lamb.